Tabora, karibu Toronto.
Ibrahim Njau, Isaac George na mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela ni miongoni mwa watu wa kwanza kuhesabiwa na hizi ni kauli zao.
Maoni yangu na washauri wananchi wenzangu waendelee kufanya shughuli nyingine, lakini kikubwa taarifa zao waziache majumbani ili makarani watakapofika taarifa wazikute, wasipate usumbufu wowote.
Ninashukuru sana kwa kuhesabiwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuhesabiwa katika kaya zangu. Cha kwanza, tulimelipokea zoezi hili kwa hali ya utulivu na amani sana, na nikidhani kwamba masuala haya yatakuwa ni mazito au magumu sana, lakini cha kushukuru ni kwamba nikawa kwanza kujiandikisha.
Mimi nimehesabiwa na familia yangu kama mkubwa wa kaya. Kwa nawaomba wananchi wote wa Tabora Manispaa, mkoa wa Tabora na nchi kwa ujumla watoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa. Kwanza ni wakarimu, lakini ni waungwana na kiukweli maswali ni mengi. Kwa hiyo tunachoomba wananchi waonyeshe ushirikiano wa kutosha jinsi ya kujibu maswali.
Ambakise Mwakabana ni mratibu wa sensa manispaa ya Tabora, amesema zoezi limeanza tangu saa 6 usiku kupitia sehemu elekezi ikiwemo vituo vya mabasi na vyumba vya kulala wageni.
Sisi kama manispaa ya Tabora tumelianza hili zoezi usiku wa kuamkia leo tarehe 23 kwa maana ya saa 6 kamili. Tulichokifanya, makarani wa sensa wamekwenda maeneo ambayo tumeyaainisha yote, vituo vya mabasi, kwenye mahoteli na loji, kwa maana ya kuwahesabu wageni waliolala katika mkoa wetu wa Tabora, hususan manispaa ya Tabora. Zoezi hili, ndugu mtangazaji, limekwenda na limekuwa na mafanikio, na hata ninapoongea na wewe asubuhi hii hatujapata changamoto yoyote zaidi ya mafanikio.
Pia Mwakabana anawatoa hofu wakazi wa wilaya ya Tabora kuwa na uvumilivu, ingawa zoezi ni endelevu hadi tarehe 28 ya mwezi huu.
Kwa hiyo wito wangu kwa hizi siku zote kuanzia leo, wananchi naomba wajitokeze, hata kama haupo nyumbani basi uache taarifa muhimu kwa yule atakayebakia pale nyumbani, kwa sababu leo unaweza usifikiwe. Kama hujafikiwa, karani anaweza kufikia kesho. Hata kama umeenda kwenye shughuli zako za kiuchumi, ni vizuri ukaacha taarifa zote muhimu ili karani wa sensa atakapofika nyumbani kwako aweze kukuhesabu hata kama wewe haupo. Lakini kama mkuu wa kaya uache taarifa zote ambazo ni muhimu ambazo zitaingizwa kwenye madodoso ya sensa ya watu na makazi.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa malezi na elimu bora kwa mtoto wako, Green Lane Pre and Primary School ndiyo mahali pake. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea na kuwakuza kielimu na maadili kwa ngazi ya masomo ya awali na msingi. Shule ina walimu wazuri wenye weledi katika ufundishaji na malezi kwa watoto ndani na nje ya darasa. Tuna madarasa mazuri, magari ya usafiri pamoja na mabweni ya kisasa. Kitaaluma, shule yetu inajivunia ufaulu kimkoa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 tangu kuanzishwa mwaka 2014. Mlete mwanao Green Lane Pre and Primary School kwa matokeo bora ya kielimu. Tupo kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0746 009007, 0620 367627 au 0629 939337. Barua pepe greenlane@gmail.com. Greenland Pre and Primary School, Waite University.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.